Wewe uongezeke,
Mwambie tena,
mimi nipungue. Wewe uongezeke, mimi nipungue. Wewe uongezeke.
uongezeke.
Uongezeke Yesu, uongezeke sana.
Mimi nipungue, mimi nipungue, wewe uongezeke,
Ongezeke sana, nipungue.
Mwambie Bwana, mwazimishe Bwana Yesu. Omba maneno, mwambie Bwana, nipe neema ya kunyenyekea. Siwezi nikakutumikia bila unyenyekevu. Ninyenyekeshe Bwana. Rika rimanana rika, uongezekage wewe Yesu, uongezeke kila eneo la maisha yangu, uongezeke kwenye huduma, uongezeke nyumbani kwangu, uongezeke wewe, uongezeke wewe Mungu wangu, uongezeke. Nashuka chini, ondoa kiburi ndani yangu, ondoa kiburi ndani yangu. Rikaba shika ya mimi nipungue, mimi.
Shalom, shalom. Nakusalimu katika jina la Bwana Yesu. Nikukaribishe tena kwenye fundisho letu la siku ya leo. Mungu ametupa nafasi wakati huu tena tuendelee kujifunza. Tunayo mambo mengi ya kujifunza, lakini leo nataka nikufunze nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Tuombe. Baba yetu, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Umekuwa pamoja na sisi sote. Hata sasa umetufungua masikio yetu, tunasikia sauti hii. Umetufungua macho yetu, tunaona video hii. Na kushukuru kwa watoto wako ambao wametoa sadaka yao ya muda ili waweze kusikia kile ambacho unaenda kusema na wao. Asante Yesu kwa sababu umetenda. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunajifunza nguvu ya imani na tutasimamia kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza na kuendelea. The power of faith, nguvu ya imani. Pengine tumekuwa tukijifunza masomo ya imani mara nyingi sana, na umejifunza kwa maeneo mbalimbali ya masomo fulani yanayohusu imani na kadhalika. Lakini leo nataka nikuzungumzishe vitu vichache ambavyo vinaweza vikakusaidia, pengine ikachochea imani yako kwa kiwango kikubwa, pengine ikaleta imani yako kwenye viwango vikubwa zaidi kuliko kile cha ulichokuwa nacho ama kilichopita. Imani. Nianze kwa kukuuliza maswali. Nianze kwa kukuuliza maswali. Naenda live pia kwenye mtandao mwingine, kwa hiyo nataka tuende pamoja. Naam. Nianze kukuuliza maswali machache tu kulingana na muda wetu. Unafikiri ni kwa nini imani ni ya muhimu? Unafikiri ni kwa nini Imani imefundishwa mara nyingi sana kwenye maandiko. Maeneo mengi utaona imani, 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 imani. Unafikiri ni kwa nini imani inafundishwa kwa kiwango hicho? Unafikiri ni kwa nini Yesu alipokuwa akiwaombea watu alikuwa akizungumzia uhusiano kati ya imani walizonazo na ufaulu wao katika kufanikiwa aidha kusamehewa dhambi au kuponywa? Unafikiri ni kwa nini wanafunzi wa Yesu walifika mahali wakaomba, wakamwambia Yesu, tusaidie, utuongezee imani? Unafikiri ni kwa nini wakati Petro na mitume wengine wameshangaa kwa sababu Yesu ameuamuru mti ukakauka, wakamwambia, wakashangaa, Yesu akawaambia hivi, mkiwa na imani ndogo kiasi cha chembe ya haradali, unaweza ukawaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, nao ukawatii. Kwa nini Yesu aseme tu kwa imani ndogo unaweza kuamuru milima? Imani ni nini? Ni kitu cha namna gani hichi? Unafikiri ni kwa nini kutokuwa na imani kwa wanafunzi wa Yesu walishindwa kusimamisha mawimbi baharini, walishindwa kunyamazisha mvua baharini? Biblia inasema wakiwa wanavuka kwenda ng'ambo ya Gerasi, kulitokea upepo mkali na mawimbi na mvua zikanyesha, kukawa na gharika katika ziwa ile. Maandiko yanasema mitume wakapambana katika hali ya kawaida, wakitoa maji katika boti na kufanya juhudi zingine za kuhakikisha kwamba wanagoa salama. Walipoona wamefika mwisho, walimwamsha Yesu, wakamuomba awasaidie. Yesu alipoamka, yeye hakuongea nao, alielekeza kukemea upepo na kila kilichokuwa kinawasumbua, vyote vikanyamaza. Alafu akawauliza, nitachukuliana hata lini enyi watu wenye imani haba? Kwamba kilichowafelisha hapa sio kwamba mlikuwa mjui, sio kwamba hamna fundisho, sio kwamba hamna upako, mlikosa imani. Hii shughuli sio mpaka mimi niifanye. Shughuli ilikuwa inawezekana kabisa. Kama mngekuwa na imani, mngeifanya kirahisi sana. Unafikiri ni kwa nini wanafunzi wa Yesu walishindwa kutoa pepo? Yekazo pata ya badia. Walishindwa kutoa pepo. Na Yesu anawaambia sababu ya nyinyi kushindwa. Maana yule mama alimfuata Yesu akasema, nimempeleka kwa wanafunzi wako asiweze kumtoa. Yesu anawaambia hivi, akamwambia mlete, akamkemea pepo akatoka. Baadaye wanamfuata kwa siri, wanamuuliza, mbona Bwana wewe, sisi tulishindwa kutoa yule pepo na wewe uliweza, siri ni nini? Yesu anawaambia mambo mawili. Jambo la kwanza anawaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Manake kule kukosa imani kwao kumepelekea wao kushindwa kucomplete mission ya kiungu. Na jambo la pili anawaambia mambo mengine hayafanyiki kama mtu ana tabia ya kufunga na kuomba. Nataka tujiulize maswali mengi yanayohusu imani. Maswali mengi yanayohusu imani. Imani ni kitu cha ajabu sana. Nataka tukishangae. Tukishangae kitu cha ajabu sana. Fikiria kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza na kuendelea. Sorry. Biblia inasema inawataja mashujaa ambao walifanikiwa kwa njia ya imani. Inawataja wakina Gideon, inawataja wakina Shadraki, Meshaki na Abednego, wakina Sara ambao walifanya vitu vya ajabu kwa sababu Biblia inatoa sababu kwamba walikuwa na imani. Tena maandiko yanasema wengine walizima makali ya moto kwa imani, sio kwa maji, sio kwa fire extinguisher, kwa imani. Wengine wakazima, wakayadhibiti makali ya upanga kwa imani, by faith. By faith. Si unaelewa naposema kwa imani? Kuna mambo mengi yametokea na Biblia ina haiachi kukiri kwamba mambo hayo yametokea kwa sababu ya imani, kwa kuwako kwa imani, kwa kuwako kwa imani. Hata ukifuatilia, sio tu pale aliposema Bwana Yesu, angalia miujiza, baadhi ya miujiza mikubwa ilitendeka kwa sababu ya imani. Imani waliokuwa nayo wale watu walikuwa wahitaji, Mungu aliwatendea mambo makubwa sana. Fikiria yule mtu aliyebomoa paa ya nyumba, akampitisha juu, wakamweka pale Yesu alipokuwa. Biblia inasema Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mgonjwa, umesamehewa dhambi. Kilichosukuma moyo wa Yesu kusema tunatangaza msamaha wa dhambi, mimi kama mwakilishi wa serikali ya mbinguni Tunatangaza msamaha wa dhambi kwa huyu ndugu. Ni kitu gani? Ni imani. Imani ni nini? Wakati mwingine tunatiana moyo, uwe na imani tu, Bwana atafanya. Hii imani ni kitu cha namna gani? Labda ni hela niwe nayo ili Bwana afanye, labda ni matumaini ili Bwana afanye. Ni kitu gani ambacho tunazungumzia kuhusu imani? Tunaposema imani, wewe unaelewa nini? Ndugu yangu, tunaposema imani, wewe unaelewa nini? Sometimes wanafunzi wa Yesu wanamuomba Yesu. Sikiliza, wamekaa na Yesu, wanafundishwa, wameelewa mambo mengi, na tunaelewa imani inakuja kwa kusikia. Wao wamesikia, bado wanamwambia Yesu tuongeze imani. Kilichokuwa kinaumbika kwa neno la Mungu ndani yao ni nini? Na walichokuwa wanaomba ni nini? Kuna maswali mengi tungeweza kujiuliza. Sasa leo nitazungumza mambo ya ajabu sana. Yaani ya ajabu kwa maana unaweza usinielewe tu, lakini ndio nimeamka hivyo na ndio nasikia hichi kitu ndani ya moyo wangu Mungu ameweka tangu kumekucha, na mimi nakuletea. Imani ni kitu cha ajabu sana. Tunaweza tukaiselect imani kama kitu tunachokihitaji wakati tunapotaka matokeo, lakini ni zaidi ya hapo. Tunaweza tukaiselect imani kama kitu ambacho kinatujenga katika uhusiano tulionao kati yetu na Mungu, lakini ni zaidi ya hapo. Tunaweza tukaiselect imani kama kitu kinachoiforce power ndani ya watu, yaani kitu kinachoifunua nguvu ya Mungu ndani ya mtu, lakini imani zaidi ya hapo, kwa sababu nazungumza imani ni zaidi ya hapo kwa sababu tunaiona tunaiona kwenye matukio makubwa sana. Tunaiona watu wanapokuwa wanafunguliwa, tunaambiwa kule nyuma ya kufunguliwa kwa watu kuna kitu kinaitwa imani. Tunaiona watu wanapokuwa wanatumia mamlaka, tunaambiwa kuna imani. Tunaiona watu wanaposamehewa dhambi, tunaambiwa tuna imani. Tunaona watu wanapookoka, wanapoamua kumkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wao, tunaiona imani pale. Imani inaonekana kwenye matukio muhimu na sio ya aina moja. Yes, sio ya aina moja. Unajua hata wewe kuokoka ni kwa sababu ndani yako kuna kiasi cha imani kinachokufanya ukatae dhambi, uchukie dhambi. Kwa sababu fikiria, ndani ya kanisa kuna washirika 300, washirika 250. Okay, wao ni wengi sana. Chukulia washirika 100 wanaishi maisha ya dhambi wakiwa wanasali. Wanakuja kanisani, wanatosha kwenye vyeo vyao, pengine ni vyeo vya kusimamia watu, ni vyeo vya kuencourage watu wafanye huduma na vitu vingine, wanasimamia vizuri, lakini ukiyachunguza maisha yao sio sawa, maisha yao sio salama. Kwa nini? Na kuna mwingine ndani ya kanisa hilo hilo, mchungaji ni huyo huyo, madhabahu ni hiyo hiyo, ameacha dhambi, anaishi maisha ya utakatifu. Tofauti ya huyo mmoja na wa pili, sio mchungaji wao ni tofauti, sio madhabahu zao ni tofauti, sio miungu yao ni tofauti, ni kiwango cha imani kilichopo. Imani ndio inaweza ikakwambia acha na ukaacha. Imani inaweza ikakusukuma kufanya vitu fulani na ukafanya. Imani ndio, fikiria, kuna watu wao wanakufa vifo na wanasema, yani wanakufa wakiwa wanaamini kitu fulani. Kuna watu wanaamini kuipigania dini. Unaipigania dini kwamba ukifa kwa unaipigania dini unapata thawabu, unaenda mbinguni moja kwa moja. Na mtu anakuwa yuko, tunasikia hizi habari kutoka kwenye nchi za wenzetu huko. Mtu anajifungia bomu, anaenda kukufa na watu, anaamini mimi hapa nalipuka kwa ajili ya mapenzi ya Mungu na huko anakoenda ni salama. Kilichomsukuma hapo sio imani ya uponyaji, ni imani ambayo iko ndani ya moyo wa huyu mtu na anaamini kile anachofanya ni kwa ajili ya Mungu. Imani ni kitu cha namna gani? Je, wewe imani ndani yako umekuwa unaitumia ama umekuwa inakuwa na faida kwako unapofanya nini? Je, ni katika maombi tu unahitaji imani? Je, ni katika maombezi tu unahitaji imani? Au kuna zaidi ya hapo? Unahitaji imani zaidi ya kiwango ulichopo? Au imani hiyo ina matumizi mengi kuliko ambayo wewe unayajua?
Sasa nataka tuende taratibu. Imani, Biblia inatuambia ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Unanisikia? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Hawasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Do you hear me? Ni kuwa na uhakika, lakini hayo unakuwa na uhakika nayo hayaonekani. Ni kuwa na uhakika, lakini hayo wewe ambao unakuwa na uhakika nayo hayashikiki bado. Alafu kwenye hii hali ya kuwa na imani, kupitia maandiko tunagundua mtu mwenye imani huwa ashindwi, kwa sababu Biblia inawataja watu wawili wasioshindwa. Wa kwanza Mungu, anasema kwa Mungu yote yanawezekana. Wa pili anayeamini, anasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Yaani hawa watu wawili, haya maeneo mawili, Mungu na anayeamini, hawashindwagi kitu. Maanake imani haimshindi mtu, haimfanyi mtu kushindwa mambo. Mtu akiwa na imani anaweza kila kitu. Kwa nini niko hivyo? Okay. Mwanadamu ameumbwa kwenye maeneo mawili. Ameumbwa kwenye ulimwengu wa roho na ameumbwa kwenye ulimwengu wa mwili. Sisi kama wanadamu, asili yetu ni ya rohoni. Sisi halisi ni roho. Roho ndiyo inayodumu milele. Hii miili tulionayo hii ni temporary. Miili ya nyama hii ni temporary na inaweza kuisha pale tu kusudi la Mungu linapokuwa limekamilika juu ya mtu, basi mwili unakosa kazi tena. Unasikia mtu anakufa, maana yake roho inatengana na mwili, hapo inakuwa mwisho. Lakini haimaanishi ni mwisho wa maisha, kwa sababu kuna maisha yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ulimwengu wa mwili, Mungu alituvalisha miili ili tuweze kuexist. Ulimwengu wa roho upo, ni halisi pia, ambao tunaupractice kupitia roho zetu, nafsi zetu. Wakati mwingine mtu analala anaota ndoto, akasema nimeota 1 2 3, labda lile unaloliota ni siri ambayo ulikuwa hujawahi kuijua, lakini ya maisha yaliyopita. Unaota na unajua hiyo siri, au ni jambo lililopo au litakalokuja. Nini kinatokea? Ndoto ni lango la kuingia ulimwengu wa roho. Sasa mara nyingi watu wanaingia ulimwengu wa roho wakiwa wamelala. Kwa nini? Au wanaingiliana na viumbe vya rohoni wakiwa wamelala. Kuingiliana simaanishi kitu kingine isipokuwa wanapata access ya kuwasiliana au kushirikiana kwa mambo mbalimbali na viumbe vya kiroho kupitia usingizi. Na ndio maana watu wengi sana ndoto huwa zinakuwa ni lango la kuharibu maisha yao, kwa sababu hawajui kwamba ndoto ni lango linalomuingiza ulimwengu wa roho. Na kule kwenye ulimwengu wa roho kuna falme mbili, kuna ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Kama mtu ataingia kwenye ulimwengu wa roho hajakaa vizuri na Mungu, akakutana na nguvu za giza, aliweza kudhurika. Ndio maana unasikia mtu anakuambia naumwa vibaya sana, nimezidiwa. Unamuuliza ulianzaje? Anasema niliota. Yaani baada ya ile ndoto kuna shida iliinuka kwenye maisha huyo mtu. Kwa hiyo nikufundishe kwamba imani ni kama pazia linalounganisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Imani ni kama pazia linalounganisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Narudia tena, imani ni kama pazia linalounganisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho una kila kitu. Ulimwengu wa roho una kila kitu. Biblia inaposema yeye aaminie, kuamini ni kufanyaje? Ni uwezo wa kuona mambo yasiyoonekana. Ndio maana anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo.
Na anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Anazungumzia imani. Ni uwezo wa kuona mambo ambayo hayaonekani kwa macho ya nyama, ila yanaonekana kwa macho ya roho. Na kanuni mojawapo ya ulimwengu wa roho ni kwamba ukishaona mambo kwenye ulimwengu wa roho, umepata access ya kuyamiliki. Ndio maana anasema ukiamini inawezekana. Ukiamini inatendeka. So imani ni kitendo cha kuamua kuona zaidi ya mipaka ya macho yako ya kawaida. Mtu mwenye imani ni mtu mwenye uwezo wa kuona zaidi ya mipaka, zaidi ya mazingira ambayo yupo. Sasa ukiwa na imani, nini kinatokea? Ukiwa na imani unakuwa na uwezo wa kuona hata zile ahadi za Mungu, unakuwa na uwezo wa kuziona. Biblia inasema Ibrahimu aliiona ahadi. Sio kwamba aliisubiri kwa imani, aliiona. Unaposikia Ibrahimu anaitwa baba wa imani, kuna kitu zaidi ya unachokijua Ibrahimu alikuwa nacho. Ibrahimu aliona ahadi. Aliona ahadi. Sio aliisikia, sio alitumaini. Kuna tofauti kati ya tumaini na imani. Yeye aliamini kiasi cha kuona kitu ambacho hakikutokea bado, lakini yeye alikiona. Na nimekuambia kanuni ya ulimwengu wa roho, ukishaona inakuwa ya kwako. Ukishaona inakuwa ya kwako. Ni kanuni ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo uwezo wako wa kuona, ukifikia viwango vya kuona uponyaji, lazima upone. Paulo alipokuwa anahubiri, yule kiwete akapata imani. Maandiko anasema akaamuru, akasimama. Kwa nini? Anasema alimuona akiwa na imani. Maana yake amefika viwango ambavyo ameona uponyaji wake tayari. Kwa kama ameona apokee. Ndio maana maandiko yanasema hivi, yoyote myaombayo mkiamini ya kwamba yamekuwa mmeyapokea, yatakuwa ya kweli. Yaani ukiomba ukaamini umeyapokea, yanakuwa ya kwako. Kwa nini? Kwa sababu ukiona kitu kwenye ulimwengu wa roho, yaani kuna lugha ya ulimwengu wa roho iko hivi. Ulimwengu wa roho ukikiangalia kitu, yaani kanuni ya ulimwengu wa roho ilivyo, ukikiangalia kitu umekiomba. Ukikiangalia kitu umekiomba. Unajua kuna kuona na kuangalia. Mtu anaweza akaona lakini asiangalie. Akaona asiangalie. Ila hawezi kuangalia asione. Kuona ni kule kupitisha macho. Kuangalia ni kule kuona kwa kuzingatia. Sasa ukiona kwenye ulimwengu wa roho umeomba hicho kitu. Yesu akasema hivi, mtu yoyote atakayemtazama mwanamke kwa kumtamani ameshazini naye. Sasa huku kumtazama ndiko kumwangalia ninakozungumza, unakiangalia. Sasa anasema ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani umezini naye. Usijiulize saa ngapi umezini, saa ngapi, ha? Ulipokuwa ukimwangalia. Ndio kanuni ya ulimwengu wa roho. Chochote unachokiangalia, wakati mwingine watu wanasema hivi, chochote unachokiangalia unakiita. Unakiita. Ngoja nikupe mfano mdogo kwa wale ambao wanapenda kuangalia mamovie. Unaangalia movie za manyoka, unaangalia movie za wachawi, unaangalia, ukienda kulala yanakutokea. Kumbuka ndoto ni mlango. Unashangaa unakimbizwa na manyoka, sijui umefanyaje. Na ndio maana tunashauriwa ni muhimu kuzingatia ni aina gani ya movie tunazotakiwa kuangalia. Ni aina gani movie ambazo zinatakiwa watoto wako waangalie, familia yako iangalie. Sio kila movie ni ya kuangalia. Kuna movie zingine huwa zinavuta vitu vibaya kwenye familia. Vinavuta ajali, vinavuta mateso.
Vinavuta magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu iko hivyo, ni kanuni ya ulimwengu wa roho. Na mimi ukiniuliza sijui, ndio hivyo hivyo ilivyo, ndio kanuni iliyopo. Kwa hiyo chochote unachokiangalia umekiita au umekiomba. Sasa kwenye ulimwengu wa roho iko hivi, ukiwa na uwezo wa kuona kitu unakimiliki. Kumbuka imani ilikuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo unakiona kitu ambacho hakionekani kwa picha ya nyama, lakini katika ulimwengu wa roho kinaonekana. Ule uwezo wa kukiona wewe kwenye ule ulimwengu wa roho unakutengenezea mazingira ya wewe kuwa mmiliki wa hicho unachokitazama. Ndio maana anasema chochote mtakachokiomba mkiamini mmekipokea kitakuwa chenu. Ukikiomba ukaamini kinakuwa no option, kinakuwa chako. No option, kinakuwa chako. Kwa hiyo imani ni uwezo wa kuona. Do you understand? Ni uwezo wa kuona. Imani ni uwezo wa kuona. Wakina Abednego walikuwa wanatishiwa moto, lakini walikuwa na uwezo wa kuona kwamba Mungu atatutetea. Tuna uwezo. Yaani wao wakati wengine wanaona kifo, wao walikuwa wanaona msaada wa Mungu. Wakati wengine walikuwa wanaona kuanguka, wao walikuwa wanaona msaada. Ndio maana ni muhimu sana uwe na imani, kwa sababu imani inakupa kuona, na ukishaona unapokea kuwa ni haja ya moyo wako. Imani inakupa kuona, na ukishaona kimekuwa chako. Kwa hiyo unatakiwa uanze kuona uponyaji kabla hujaupata. Unatakiwa uanze kuona mpenyo kabla hujaupata. Yesu anasema, anatufundisha. Kwanza maandiko anasema imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia ambako kunakuja kwa neno la Kristo. Ndio Biblia inasema hiyo. Kwenye kitabu cha Yohana Yesu anasema maneno yangu yakikaa kwa wingi ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nitawatendea. Unajua hii condition ikoje? Kwamba mtu ambaye ameweka neno la Mungu ndani kwa ufasaha, neno la Mungu limekaa ndani yake, atakuwa na imani, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia. Yeye amesikia na kusikia. Kwa hiyo pasina shaka huyu mtu ana imani ya kutosha ndani yake. Sasa Yesu anasema huyu mtu mwenye imani akiomba lolote, Baba yangu wa mbinguni atamtendea. Wakati mwingine inahitaji imani mambo mengi tu, sio kwa mambo binafsi, hata kwa mambo ya public inahitaji imani. Yesu anamwambia Petro, nenda ukaloe samaki. Wa kwanza utakaye mtoa atakuwa na hela, tuje tulipe kodi. Petro alipoenda akafanikiwa. Kila alichosema Yesu kikatokea. Fuatilia tu taratibu. Labda Yesu alimweka huyo samaki mwenye hela, au Yesu aliweka hizo hela kwenye samaki, au yeye ni Mungu aliamua kufanya miujiza miujiza akaweka. Samahani. Alitumia kigezo gani kutoa hela kwenye samaki? Tuulizane wapendwa, inakuwaje kuwaje hela inatoka kwenye samaki? Kuna samaki anakula hela. Haya sasa, hata kama samaki amekula hela, Yesu alijuaje? Alafu ilikuja hela inayotosha kodi, wakalipa kodi ya nchi, kodi ya kichwa. Nisikilize, imani ni uwezo wa kuona, uwezo wa kuona majibu, sio matatizo. Unapoangalia tatizo la ukame, wewe unaona kuna ukijani kibichi. Unapoangalia magonjwa, wewe unaona uponyaji. Hiyo ndio imani. Kuna kitu unaona tofauti na watu wengine wanachokiona. Nimewahi kufuatilia Watumishi wengi kwenye ibada mbalimbali, unakuta mtu anakutana na mtu aliyehoi sana, mgonjwa. Nakumbuka siku moja aliwahi kumwona mtumishi mmoja anamuombea mgonjwa aliyekuwa amefungwa mashine ya kupumulia, yaani yeye sijui nini viliferi huko ndani, akawa amefungwa ile mashine ya kupumulia, kwamba hiyo kalikuwa kama mashine kadogo anatembea nako, ako katamsapoti kupumua maisha yake yote. Yule mtumishi wa Mungu alipomsogelea akauliza, akaelezwa, akamuuliza, unaamini Yesu anaweza kukuponya? Akasema naamini. Yule bwana akaomba shortly, alafu miracle ikatokea. Yule mama akaamuru atolewe kile kioksijeni. Yule mama akapumua vizuri tu. Mama akaanza kurukaruka. Sasa hategemei tena oksijeni ili apumue. Nini kilitokea? Nini kilitokea? Unafikiri kwamba huyu mtu aliandaliwa mapema ili ajifanyishe? Kwa sababu watu wengi wanafikiri watu wanajifanyisha. Okay, inawezekana wewe ni Mkristo, unaamini nguvu za Mungu na umeshaona nguvu za Mungu zikitenda kazi. Unaamini kwamba hakujifanyisha, alipona. Kwani mtumishi wa Mungu alipotoka nyumbani kwake alipanga leo Mungu atamtumia kuponya mtu wa namna hiyo? Jibu ni hapana. Anakutana na watu ibadani kwa mara ya kwanza wengine. Lakini nini kilimsukuma amwombee? Imani. Anapomwangalia mgonjwa anaona uponyaji. Kwa sababu huwezi ukamwambia mtoleeni hicho kifaa asiendelee kukitumia kama huna uhakika kwamba tayari ana uwezo wa kupumua bila kifaa. Kuna kitu huyu mtu wa Mungu alikiona nyuma ya ile miracle, kaona kabisa hii imecertify ataishi bila hichi kifaa. Akamwambia toleeni. Ndivyo inavyokuwa. Unatakiwa uone kabla. Unajua hata zoezi la kutoa pepo linahitaji imani. Upako ni nini? Upako ni nguvu za Roho Mtakatifu. Swali, nani ana Roho Mtakatifu? Kila mtu anaye. Kwa nini kuna ucheleweshaji wakati mwingine kuta mtu anaombea vifungo na nini? Imani. Kwa sababu hata majini yenyewe kwa imani yanatetemeka. Anasema Yakobo ndo anaandika. Anasema hata mapepo yanaamini Mungu yupo na kutetemeka. Wala imani ndio inawafanya wao hata wao wamuogope Mungu. Tunapoombea watu hatuwaombei tu kwa sababu tumetiwa mafuta. Mafuta peke yake hayatoshi kufanya kitu. Haya mafuta yanatakiwa kukutana na imani iliyoko ndani yako. Na kama ule mgonjwa pia ana imani itakuwa nzuri zaidi. Na kama hana imani, hiyo imani iliyoko ndani yako yaguse maisha huyo mgonjwa na kuyabadilisha. Kwa kila kitu tunakifanya kifanye kwa imani. Wakati mwingine tunakutana na watu wana matatizo, wanakuja kuomba msaada wa maombi, ushauri. Unaoshauri fanya 1 2 3. Wanaenda kufanya na hawaoni matokeo. Kitu kinachowafanya wasipate matokeo ni nini? Hawafanyi mambo ya Mungu kwa imani. Wanafanya kwa sababu mtumishi kasema. No, hakuna mtumishi anaweza kasema tu kikawa. No, inahitajika imani kwa sababu anayefanya ni Mungu, sio mwanadamu. Unahitaji uwe na imani ili uweze kufaulu kutengeneza kile ambacho ulikuwa unatamani au ambacho kilikuwa ni haja ya moyo wako. Kwa lazima uamini. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, kwa maana yeye amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba wapa thawabu wale wamtafutao. Lazima uamini, unapaswa uamini kwanza. Ukishakuwa na imani, Mungu anakutengenezea milango iliyofunguliwa, milango ya uponyaji iliyofunguliwa, milango ya kuinuliwa kulikofunguliwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa niwatie moyo wana wa Mungu, tunahitaji imani. Mungu akinipa nafasi wakati mwingine tutaendelea na somo la imani, lakini pia kuna masomo baadhi ambayo tunaendelea nayo, na sikuja hapa live kufundisha. Sasa nilikuwa na changamoto kidogo, lakini sasa naona niko sawa na tutaendelea. Mungu akubariki sana kwa mafundisho haya. Endelea kufuatilia mafundisho mbalimbali. Kama hujafollow page hii, hakikisha kwamba unanifollow ili uweze kupata video kwa wakati za mafundisho ya wakati. Tunaenda kumshukuru Mungu na kuomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya ndugu msikilizaji na mtazamaji.
Wa video hizi na mafundisho haya. Tumejiuliza mambo mengi kuhusu imani leo, umetupa hiyo nafasi, tunakushukuru sana. Naomba Baba uwakumbatie watoto wako, neema yako iwe pamoja nao, wape imani, wasaidie hiki kitu kiwawekee kiu ndani yao, waone wana haja ya kufanya zaidi, ili Bwana wasaidie na kanisa lako liwe imara. Nawaombea uponyaji walio wagonjwa katika jina la Yesu, waliofungwa wakafunguliwe katika jina la Yesu. Na bariki kazi za mikono yao, familia zao, chochote wanachofanya, mahusiano yao, ndoa yao iwe sawa katika jina la Yesu aliye hai. Wale watafuta kazi wakapate kazi katika jina la Yesu. Wale watafuta watoto wakapate watoto katika jina la Yesu. Bwana wajalie haja za mioyo yao. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen. Mungu akubariki sana kwa ajili ya leo. Ukiangalia hapo juu nimeandika somo tu, sijaandika namba ya simu leo. Acha nikutajie. Pengine unahitaji ushauri, unahitaji maombi na maombezi. Utanipata kwa namba zifuatazo: 0765 022 148. Mungu akubariki sana. Karibu, karibu. Amen.